Kuelekea kombe la dunia mwaka 2026, sasa kumeanza kutokea baadhi ya mambo ambayo yataweza kuongezeka humo ndani, ikiwemo onyesho la Super Bowl ambalo limefanyika mwaka huu 2025.
Mambo vipi, mambo ni aje kutokea Tanzania 245. Story ni nyingi sana kwa siku ya leo, lakini story ambayo imeweza kupewa uzito kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inahusiana na of course sakata la Ally Kamwe kwamba inadaiwa ameweza kufungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 2, jambo ambalo watu wameshtuka sana kutokana na taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa kwa siku ya leo.
By the way, mkali Kendrick Lamar kutokea pale Marekani alifanya moja ya show ambayo ilikuwa kali sana. Sasa bana, kombe la dunia kupitia bana Super Bowl pia wameweza kutoa suggestion yao kwamba iweze kufanyika bana katika bana kombe hilo la dunia mwaka huu 2026.
Kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ya kuweza kumfanya Ally Kamwe kuweza kutoonekana kwenye game? Wengi wanadai kama alifanya kosa basi inabidi asamehe kwa sababu bado ana mchango mkubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, ambaye of course Stamina pia ametoa maoni yake kuhusiana na sakata hilo.
Sasa achilia mbali hizo ishu za Super Bowl ambapo kutakuwa na onyesho hilo kwa ajili ya kuongeza burudani zaidi katika mchezo huo, huku Brazil wao hawana muda wa kupoteza bana.
So this time around ni time ya Mwijaku DC wa Instagram ameweza kufunguka pia kuhusiana na sakata hilo.
Timu ya taifa ya Brazil imeweza kutangaza rasmi kikosi kitachoingia kambini michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Colombia na Argentina.
Yeye ameandika, kaka, ile nyumba imewauma sana, nilikuwa najua kitafuata nini baada ya kumjengea bana mama yako, husda na chuki, hivi ni vitu vibaya sana.
Miongoni mwa majina yaliyojumuishwa ni pamoja na Neymar Jr, Matheus Cunha, lakini Savinho, Estevao, lakini Joao Pedro kwenye kikosi hicho kinachonolewa na Mbrazili au bana.
Sasa amepost picha ya Kamwe zile ameambatanisha na ngoma ya kwake Diamond inaitwa Yatapita. Sasa kwenye comment hapa watu wakaja kujaa, wewe nakwambia mnaojibu kimoyomoyo bila kuandika chochote, naomba tu like hapa.
Sasa A-list iko vipi kwa upande wa magolikipa? Anaitwa Alisson na Benito na Ederson.
Ambia Mwijaku umeongea kitu kikubwa sana kaka, ila yatapita tu haya, inauma sana.
Kwa upande wa madifenda anaitwa Danilo, Gabrieli Magalhaes, lakini anaitwa Leo Ortiz, anaitwa Murillo, lakini pia Wesley.
Wewe nakwambia washamba sana hawa. Tifu tifu kataja kolo ndio kumfungia mtu miaka 2. Hiyo nakwambia Mwijaku heshima yako. Nakwambia da it is encourage hapo kakosea, ila hakuna kusamehewa.
Lakini kwenye upande wa middle pale atakuwa Bruno, lakini anaitwa Gerson, lakini anaitwa Matias.
Nakwambia vinahusiana vipi? Acha uchawi wewe.
Lakini kwa upande wa mwisho kabisa ambao ni forward bana, kuna mtu mzima anaitwa Rafinha, Vinicius Junior, bila kumsahau Neymar Jr.
Kwambia kweli tena, hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Kwambia hapo juu kuna Masai toka Manyara kapeleka mbegu huko TFF, ndo maana wako muda wote wanawaza vita.
Ninaitwa Chris Jr, Chris Junior Official, all the way kutoka Chris Media 24.
Huyo nakwambia nyumba inahusiana nini na kosa alilofanya? Inakwambia da Mwijaku njoo DM hapa kuna zawadi yako.
Keep enjoying, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen, updates zote bana kutoka pande mbalimbali za dunia.
Na kumbe umejua wanachukia sana hawa vitambi mbele. Umeongea point sana bro. Nakwambia kwa hiyo na wewe Klaus umeongea sababu ya kujenga. Hiyo nakwambia tatizo ni kamdomo. Nakwambia I didn't deserve that for sure. Nakwambia Mwijaku umeshawatambulisha kwamba wewe ni chao hivyo kila.